Wacha tusikie wana bonde la ufa wanasemaje pale Eldoret, Uasin Gishu. Wana raha, maanake wengi, asilimia kubwa ilimpigia kura Daktari William Ruto akawa rais. Lakini je, wenyewe walikuwa na matarajio binafsi? Walikuwa wanataka nini kujitosa kwenye siasa na kampeni? Gabriel Kudaka yuko nao, tusikize wanalipi la kusema kuhusiana na mada yetu siku ya leo. Kudaka.
Asante sana Lofty, na bila shaka hii ni ngome ya UDA, ngome ambayo eneo ambalo lilimpigia sana kwa wingi Rais William Ruto ndipo akaja kufanikiwa kama kiongozi wa rais. Na tunazungumzia ahadi na zawadi baada ya kampeni, na wacha tuwasikize kaka, hali ilikuwa namna gani kwako wewe kibinafsi? Kwanza unaitwaje, alafu tuelezee.
Okay, kwa kweli hali haikuwa baya na tuliweza kufurahia, tuliweza kujitokeza na kupiga kura kwa wingi kwa matarajio ambayo kuwa tunatarajia kulingana na hii serikali ya Kenya Kwanza. Tulijitokeza kwa wingi na sisi tukatimiza ahadi yetu. Ile shida ni kwamba baada ya kujitokeza hivyo kufanya kampeni tukitarajia kweli wale tulikuwa kwa ground tukifanya hiyo kampeni, tukaweza kukumbukwa wakati wataweza kuchukua mamlaka. Kwa kweli wametuacha kwa mataa, tunawaangalia. Sasa swali ni tutaendelea namna gani kama kweli unajitokeza unafanya kila hali kuweza kufanya kampeni, lakini mwishowe wewe unabaki ukihangaika, wao wakiendelea kukula mazuri wakijiendelesha. Ni kweli tuko na uhakika ya kwamba hawezi kutimizia ahadi ya kila mtu ama kuweza kutuwezesha kutuweka kwa kila mahali, lakini kwa kweli wangeweza kutuangalia wale at least hasara kama vile tu walikuwa wanasema, vile wamejitokeza, vile tuliweza kufanya, na mwishowe tumeachwa tu tunahangaika tu, tunaona tu ni kawaida, hakuna mabadiliko ambayo tumepata.
Ulikuwa unatarajia nini kwa mfano wewe kibinafsi?
Kwa kweli nilikuwa natarajia okay, tunangoja hiyo Hustler Fund kama vile amesema, lakini vile tunasoma kwa magazeti na vile tunaona kweli ni kama pia wameweka kisigamkuti ambapo haieleweki. Kwa mfano kama haujaingia kwa hizo groups, hata hatuelewi mambo inaendelea namna gani. Juu shida ni kwamba tulifanya kampeni tukitarajia kwamba si tuko chini na tunaweza kuinuliwa, na saa hii tunaweza kusikia mambo ya tax, mambo ya kufanya nini, hatuna namna, hata tuko chini sana. Sasa swali ni tutaendelea namna gani? Juu hata tukisemekana kuingiza kwa hizo pesa, hatuna uhakika ya kweli tutaweza fikiwa na hizo pesa.
Mambo ya fund bado hayajaanza kwa sasa. Nazungumzia mambo labda uteuzi ama kupewa labda wadhifa wowote baada ya kuunda serikali, kwa mfano labda ukuwe chief officer, labda ukuwe waziri, mambo kama yale. Mambo ya fund bado hayajaanza. Ulikuwa unatarajia nini wewe?
Mimi nilikuwa natarajia kwamba sio lazima tuweze kupata, sisi zote hatuwezi kutoshelesha, hatuwezi kuwa kila kwa hizo position za CS ama za PS, lakini kazi ni mingi, hata tunaweza connectiwa kazi huku kwa county. Kama mimi mkaaji wa Uasin Gishu, tunaweza pata kazi ya kuweza kujiendeleza, na sio mimi peke yangu, wale hasara wale waliweza kufanya hiyo kampeni, at least serikali inaweza ona tutawa fix wapi waweze kujiendelesha na waweze kujisikia kweli kulingana na vile waliweza kufanya, at least wamepata mahali ya kuweza kujiendelesha.
Asante kaka, kwa ufupi, kwa haraka haraka tu. Asante.
Mimi kwa majina naitwa Walter, mkazi wa Uasin Gishu, na sisi tulitumika wakati wa uchaguzi kama vijana wa bodaboda na kama youths, tukapromisiwa serikali itakapoundwa tutapewa kazi, watafanya mazingira yetu ya kazi ikuwe mzuri, lakini sasa miezi 3 inaelekea hatujaona matokeo. Positions wamegawanywa, lakini wamegawa wale ma big fish, wale wenye walikuwa wanajulikana wakubwa. Sasa tunajiuliza swali ni je, kwa hii serikali yenye inasemekana ilikuwa ya mahasla, hasla alikuwa nani kama sisi?
Asante. Wa mwisho tu alafu tunamalizia. Dada, unaitwaje na hebu tuambie tu hali ilikuwa namna gani?
Kwa majina najulikana kama Liz, mi ni mkazi wa Eldoret. Na kusema kweli mambo inatusikitisha kwa sababu sisi tulikuwa kama tumetumiwa kama warembo wa kufanya hizi shughuli, lakini vile watu wamepata hii kazi saizi wanatuonea tu kwa umbali, hata ni kama watujui. Lakini kwa vile mimi nitaweza malizia ni kama tushazoea uongo ya hao watu na tuko tayari, kwa sababu kila mara wanatudanganya, sijui tutafanya hii nini, wakishaingia wamepotea. Na ndio maana hata unaona namba kubwa imeapply green card, wanataka kutoka Kenya kwa sababu hapa kukaliki, tunataka twende tuwaachie hapa hivi. Asanti.
Asante. Basi ulivyosikia Lofty ni kwamba hizo ni hisia zao, wanasema wengi walisahaulika mara tu walipochaguliwa katika nyadhifa zile za uongozi. Kwako.